Babalevo baada ya kumaliza kumwonyesha bosi wake mjengo wake, akarudi kwenye upande wake wa akaunti ya Instagram akisema, akiandika ujumbe ukisema, mzazi wangu ulikuja kutembelea juhudi za mtoto wake, asante sana mzazi wangu. Akamtagi Diamondplatnumz. Naomba uendelee kunishika mkono mpaka mwisho wa safari. Naahidi nitasimama na wewe kwenye mvua au kwenye jua. Jamani, watu wengi wakashuka na comment, akiwemo Diamond akamjibu, kwa kweli unastahili pongezi zito. Hii ndiyo sifa ya Diamond, unapofanya vizuri lazima akupongeze. Na Babalevo akamjibu akasema, asante sana mzee wangu. Na Aristote mzee wa space kama mnavyomjua, akukaa mbali na yeye akasema congratulations, akamtag Babalevo, ila kiwanja kina space kama mnavyojua mzee wa utani, mzee wa space. Na mke wake akaja akasema, ongela baba watoto wangu, tumeweza. Babalevo naye akamjibu, mke wangu nilikuahidi kuna siku utalala kwenye gorofa lako. Wewe ni mwanamke mwema sana kwangu. Mungu akujalie heshima yako iendelee hivyo hivyo, amani yako ya moyo. Akaja Rayvanny pia haka comment, oh fundi majumba. Kama mnavyoona watu wengi wamecomment sana kwenye akaunti ya Babalevo wakimpongeza kwa juhudi zake alipofikia. Kuna comment Faiza pia akacomment congratulations, akamtaga Babalevo. Na Babalevo akamjibu sawa mama. Watu wengi tofauti tofauti pia wakaendelea kucomment, kama Maimasa wa Jesse pia akacomment akamwambia mwambie apokee simu. By the way, all the best chief. Watu wengi wakaendelea kucomment, comment nyingi siwezi kuzimaliza zote, lakini jamani, in short Babalevo ameweza na ameweza tena. Wanakwambia usipompongeza mwenzio atakapofanya kizuri, utampongeza siku gani? Au utampongeza wakati amekufa? Tumpongeze sasa wakati amefanya vizuri. So guys, msisiache kusubscribe channel yetu ili kila updates zinapokuja ili ziwe zinawafikia kwa haraka. Bye bye.
Bomoa fanya, sijui kama unanielewa. Lakini sasa Mungu akusaidie, endelea kutupush. Na ndio maana nawaambia Watanzania siku zote, ukiona mtu anasimama mbele kwamba bora umuue kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu anaamini huyu mtu amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa.
Da, mwanangu, ningekumbuka hizi siku za leo.